Unaitwa nani?
Naitwa Samuel Elisha. Kiukweli namshukuru Mungu na kunyie kufika maeneo haya. Project ya hii kazi kiufupi tumeianza tangia kampeni inaanza. Sisi ndio tumetengeneza mabango. Baada ya kutengeneza mabango, Mheshimiwa mbunge akasema sio mbaya wananchi wake kufaidika na ile mabango aliyopitia kwenye kampeni yake. Kikweli tunamshukuru Mungu, kampeni imeenda salama. Tulikuwa tunampambania Mheshimiwa Baba Levo, baba la baba, amepita bila kupingwa. Tunamshukuru Mungu la kwanza. Na la pili alivyosema kwamba atawapa wananchi wake baadhi, ndio hivi kama mimi fundi wa mwanzo mpaka sasa hivi naendelea na kazi. Mabango yale yaliyokuwa ndio ya kampeni ndio haya yanageuka kuwa meza. Tunamshukuru Mungu na kazi inaendelea.
Sawa. Anasema ni takribani zipatikane meza 500. Mpaka sasa meza ngapi zimeshapatikana?
Ya mpaka sasa hivi tuna meza 200.
Meza 200. Ndio, na kwa rasilimali zilizokuwepo idadi ya meza 500 zitatosha?
La, naona sio mbaya kwa sababu matilio yaliyokuwa na zidi kupungua, naona najitahidi matilio yanazidi kuongezeka. Mpaka sasa hivi mambo sio mabaya, matilio mengine yanaingia kati ya kesho na tunaweza tukaongezeka mafundi zaidi ya hawa tunao tuwaona hapa, kwa sababu waga kama kipindi cha nyuma tulikuwa zaidi ya mafundi 10.
Sawa. Meza mnazozitengeneza zina ubora wa aina gani?
Meza tunazozitengeneza zina ubora mkubwa sana, kwa sababu unaiona hii mbao hii. Hii mbao ni nyepesi sana kwa macho, na ndio maana tumetumia kuifunika kwamba mvua itakapokuwa inanyesha isishikwe na maji. Kwa hiyo maana yake inaweza kukaa takriban hata miaka 4 na zaidi kulingana na matunzo atakayokuwa yanafanyika pale sokoni.
Sawa sawa. Okay, katika ufanyaji wa kazi ya project hii kuna changamoto gani zaidi mmekutana nayo?
Kiukweli siwezi nikasema uongo, sijakutana na changamoto yoyote ile.
Sijakutana na changamoto yoyote, kazi zinaenda.
Kazi zinaenda.
Basi mimi nikutakie kila la heri.
Basi na nyie inshallah nawatakia siku njema.
Sawa, asante sana.
Mungu awe na nyie katika mipango ya kazi kama hii mnaoendelea kutuona ndugu jamaa na marafiki. Sisi tupo na tena na tena na tena. Karibuni sana Kigoma.